Breez Online TV, the world comes to you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ni kiungo kikuu cha uchumi katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Momba wamenituma kusema haya na ninasema kwa niaba yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ujenzi kuna TANROADS, kuna uchukuzi, kuna mawasiliano, lakini ukipitia kwenye bajeti yao utaona kuna kakifungu kadogo kanahusu TARURA. Sasa halmashauri ya Momba tangu mwezi Disemba barabara ambazo ziko chini ya TARURA hazipitiki kabisa. Sasa nimeona nisipolisema hilo nitashindwa kwenda kurejesha mrejesho kwa wananchi wangu wa Momba. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikaona ni vizuri vile vile niliseme TARURA wamepewa barabara nyingi sana. Mtandao wa kilomita ambazo ziko chini ya TARURA ziko 108,000 na ambazo zipo kisheria ziko kama 52,000 na 56,000 bado ziko katika hatua za kuhakikiwa. Kwa hiyo naweza kuangalia fedha ambayo wanapewa sekta ya ujenzi ambayo ni nyingi na fedha hizi ambazo ziko kwa TARURA. Sasa kuna barabara hapa nitazitaja baadhi, wananchi wa Momba wasikie. Barabara ya Nkala Chiliumo imeharibika, haipitiki. Barabara ya Kakozi Ilonga imeharibika, haipitiki. Na barabara hii sisi miaka yote tumeiombea ipandishwe hadhi ianze kuhudumiwa na TANROADS kwa sababu inaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Lakini huu ni mwaka wa 10 nimekuwa nikizungumzia hii barabara, lakini bado utendaji wa serikali haujatekelezwa kwenye hili. Barabara ya Iyendo Ikana kuunganisha ile halmashauri ya Momba na yenyewe bado haijafanyiwa kazi. Sasa Nzoka patikana Ikana Makamba ni barabara zilizoharibika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna barabara ya TANROADS wenyewe ambao wanaimiliki kutoka Mlowo Kamsamba Kiliamatundu mpaka Maji ya Moto. Barabara hii kipindi cha mvua imeharibika. Kwa nini nimeyasema haya Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa sababu TARURA waliomba fedha za dharura mwezi wa pili, walifanya tathmini nchi nzima, wakasema tuna mahitaji ya bilioni 53 kurekebisha hizi barabara za dharura. Sasa serikali imekuja na majibu kwamba pamoja na kwamba TARURA mnahitaji hizi fedha, kwa sasa hatuwezi kutoa kwa sababu kuna janga la corona. Kwa hiyo sasa tuanze kudili na uhai wa watu. Sasa mimi nakumbuka kwenye kamati ya bajeti niliiambia serikali, mgonjwa wa corona wa kwanza Tanzania alipatikana tarehe 18 mwezi wa 3. TARURA walifanya tathmini mwezi wa pili na walikuwa wanahitaji bilioni 53 kurejesha hali ya barabara nchini. Sasa kigezo isiwe tu corona peke yake. Najua corona ni janga la kimataifa ambalo linahitaji collective responsibility, sio janga la mtu mmoja ama chama fulani cha siasa. Hili ni janga la watu wetu sote, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo hizi pandemic, dunia inalia na sisi Watanzania hatupaswi kulia, tunapaswa kuchukua hatua kupambana ili kuwasaidia wananchi wetu walioko kule nje. Na huo Mheshimiwa Naibu Spika, ndio wajibu wetu wa kibunge. Wajibu wa kibunge ni kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo hilo niliona niliseme ili serikali iweze kufanyia kazi hizo barabara, ili wananchi wangu wa jimbo la Momba waweze kupata nafuu, waondokane na ugumu ambao unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nahitaji kulisema kwa kifupi sana.
Ukiangalia Wizara ya Ujenzi mwaka huu wanaomba trilioni 4 bilioni 784. Hii ni sawasawa karibu na asilimia 15 ya bajeti nzima ya nchi. Sasa ni fedha nyingi sana. Sasa siku zote huwa tunasema uwekezaji lazima uendane na matokeo ya kiuchumi. Unapowekeza sana, maana yake na matokeo ya kiuchumi yawe makubwa. Sasa ndio maana siku zote hapa ukisoma wizara zinavyokuja kutuletea taarifa hapa ndani, utaona hawatuelezi kwamba tunainvest kiasi hiki, matokeo yake ajira hizi, biashara hizi zimepatikana. Sasa ukiwa tuna bajeti ya matumizi bila kueleza matokeo yake, maanake mwisho wa siku ndio huwezi kujua matokeo yake ni nini. Ndio mwisho wa siku mtu atakwambia mmeiba fedha, mmekula fedha, kwa sababu hujawapa tafsiri ya kiwango cha fedha ulichowekeza. Sasa na hichi ndio ambacho tunataka majibu kutoka kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Watujibu investment iliyofanyika mwaka jana tunategemea itazalisha uchumi kwa kiwango gani, na investment ambayo inawekwa mwaka huu wa fedha trilioni 4 bilioni 784 zitaleta kitu gani katika mwaka huu wa fedha unaokuja. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wakati mwingine hatuhitaji kutumia fedha nyingi kuwekeza kwenye upande mmoja. Wakati mwingine tunaweza tukatumia bado fursa ya PPP, tuwekeze kwenye PPP, Public Private Partnership. Serikali ishirikiane na sekta binafsi kuwekeza. Kwa mfano hapa imezungumziwa barabara ya Dar es Salaam Expressway, Dar Moro. Ile barabara iliingizwa ili iingie katika mfumo wa PPP. Ni mradi mkubwa sana, na huo mradi ungeleta faida duniani kote. Sisi wote ni mashahidi. Barabara za PPP nyingi zinakwenda kwa mfumo wa road toll. Dunia imebadilika hii sasa hivi, yaani huwezi kuwa kila kitu unatoa free, haiwezekani, kwa sababu watakushinda. Watu wanaongezeka kila siku, watu wanazaliwa, huwezi, lazima ubadilishe mfumo. Sasa nakumbuka mara ya mwisho serikali ilijibu hapa kwamba ile barabara imekuwa taken by event kwa sababu kuna reli inapita kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Sio jambo baya reli kupita, lakini vile vile sio jambo baya barabara ile kupitika, kwa sababu kuna watu wana magari mazuri, wana luxury cars, wanataka kuwahi kuja kutembea kwenda kwingine. Kwa nini isitumike hiyo kama fursa ya serikali kupata mapato yake? Na mfano mzuri ni ile daraja la Kigamboni la PPP ambalo tunaona matokeo yake, makusanyo ni makubwa kwa sababu wananchi wako pale wanalipia, wanapita. Sasa tuendeni katika mfumo wa PPP ili kupunguza mzigo, na hizi fedha nyingine zitakazopatikana, Mheshimiwa Naibu Spika, tuziwekeze kwenye mambo mengine, ikiwemo sekta ya afya, ikiwemo kupambana na janga hili la corona, ili tuhakikishe tunaokoa maisha ya Watanzania wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Silinde. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Yahaya Omar Massare atakayechangia kutoka Msekwa. Mheshimiwa Alex Raphael Gashaza nilikuwa pia nimeshamtaja, ajiandae Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchoka. Mheshimiwa Yahaya Omar Massare kutokea Msekwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie katika wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuishukuru ofisi ya Mheshimiwa Spika, wewe Naibu Spika, lakini katibu wa Bunge, lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kunisaidia kibali na gharama za matibabu kwenda kutibiwa katika nchi ya India, ambapo leo ninapozungumza nazungumza nikiwa na afya njema ambayo inatosha kufanya kazi hizi za kibunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa na mimi ni mdau wa mambo haya ya barabara.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.